Bila shaka unazidi kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu tuangazie masuala ya afya. Muungano wa maafisa wa kliniki nchini Kenya KUCO umeibua wasiwasi kuhusu kiwango cha fedha ambacho mamlaka ya afya ya jamii SHA inakusanya ikilinganishwa na kiasi inachotolewa kwa hospitali. Kulingana na muungano huo, mpango huo wa afya unakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kifedha licha ya picha tofauti inayowasilishwa kwa umma na Wizara ya Afya. Mwezi uliopita, Wizara ya Afya iliambia bunge kuwa SHA inakusanya shilingi bilioni 8.4 kila mwezi, huku hospitali zikiendelea kulalamikia malimbikizi ya madeni. Mwenyekiti wa kitaifa wa KUCO Peterson Wachira amesema SHA inatatizika kulipa hospitali za umma na binafsi kutokana na changamoto za kifedha zinazoendelea. Wachira amesema hospitali nyingi nchini zinaendelea kufungwa kutokana na kushindwa kwa SHA kuzirejeshea fedha, huku mkwamo wa kifedha ukiendelea kuongezeka.
The level 2, the level 1 at the community level where the CHPs are, the level 2, which is dispensary and the health center, and which we are told is supposed to be free, should be more than 50 billion. But last year, we only budgeted around 14 billion. And so the difference of around 36 billion is being covered by the money that we are contributing as Kenyans, but we were contributing that money for the Social Health Insurance Fund, which is supposed to cater from the sub-county hospital going upwards. Do not have enough money. And that is why our hospitals are not being reimbursed. So I want to urge the parliament and the government that in the next budget, can we budget enough money for the primary healthcare fund to ensure that our primary healthcare is fully funded by tax and not by SHIF? It is time we stop shifting blame and take responsibility, and especially those in government, to ensure that we finance properly and we ensure that SHA works and SHA works for sure.
Na Baraza la Muungano wa Makanisa nchini NCCK ukanda wa Pwani sasa linaitaka serikali kuimarisha usalama humo nchini.